Nimeteuliwa, maoni yangu ni kufanya kazi na mawaziri wengine pamoja na gavana, tumsaidie tuweze kuinua maisha ya mwananchi wa Vihiga. Na katika sehemu yangu ya kimasomo, tungependa kuhimiza watoto wale ambao hawajiwezi, wazazi waweze kuwaleta shuleni, kwa sababu kuko na hii Governor's Scholarship, na hii ni itaweza kusaidia watoto wale ambao wanaweza kusoma lakini hawana uwezo, kama wale maskini, hata wale wa PWD, wale ambao wako na disability, wote watakana wawe wanahimizwa wapelekwe shuleni. Siku zile wazazi walikuwa wanaogopa kupeleka watoto ambao ni walemavu shuleni zilipita, kwa sababu zamani watu walikuwa wakifikiria labda ni laana wamepata, lakini saa hizi watoto wanatakana wapelekwe wote shuleni, wasichana kwa wavulana. Ukiangalia mambo ya scholarship, saa zingine kiwa hamutii maanani sheria ama maagizo ile mmeweka ya kupanga watoto gani watapewa hiyo scholarship, inaweza ikachukuliwa vibaya ama inaweza kuendea kwa watoto ambao hawastahimili. Sasa itatubidi sisi tufanye proper mapping na survey, tuangalie mtoto yupi amefanya vizuri. Tusije tukachukua mtoto ambaye hajafanya vizuri na tena labda anatoka kwa jamii ambao wanajiweza, tuweze kumpatia hiyo scholarship. Tutafanya hii kazi bila mapendeleo na ukweli ya haki, accountability na transparency. Ndio mtu asije akalalamika eti yule amefanya vizuri na amewachwa nje, yule hajiwezi na anaweza kusoma na amewachwa nje. Sa lazima tutaweka kamati hapo ambayo itachunguza matokeo yakija, tuangalie yule ambaye anastahimili kabisa kupewa hiyo scholarship ndiye atapata. Na tutafanya kazi na vikundi ambavyo nasaidia kuweka watoto shuleni, ili tuweze kufanya watoto wasiende wakaolewa mapema, watoto wasiende kwa ile ajira ya mapema, kwa sababu baadaye unapata wamekosa mwelekeo.